Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Morning. Ni asubuhi tena. Ninao ujumbe kwako. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Leo nataka kusema ya kwamba Bwana atafanya jambo jipya. Je, una maumivu? Una magonjwa? Una huzuni? Hauna kibali? Una kesi? Ninayo habari njema kwako ya kwamba Bwana ataumba tena, atafanya tena jambo jipya. Unapoamka kwenda kwenye shughuli yako ya mikono, tambua ya kwamba kwanza umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Pili, mpango wa Mungu sio kuangamiza. Tatu, ya kwamba umeumbwa umwabudu Mungu, umsifu, umtukuze yeye peke yake. Nne, umeumbwa umtafute Mungu na haki yake, halafu mengine yote utazidishiwa. Mungu peke yake ndiye ana nguvu ya kukufanya uweze kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiye mwenye nguvu na mwenye uweza wa kukuwezesha wewe unapoamka na kuitamkia asubuhi yako, uone ukuu wake, uone baraka zake na uone neema yake. Leo ninataka kusema na wewe neno kutoka katika kile kitabu cha Isaya sura ile 43 mstari wa 19. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia jangwani na mito ya maji. Naongea na mtu ambaye unafanya biashara, unafanya kazi, lakini hauvuni, lakini hauoni matokeo yoyote. Una hakika, una amani, unajua ya kwamba Mungu anaweza, unajua ya kwamba Mungu ana nguvu, unajua je, Mungu anatosha. Nataka nikwambie, hata kama umefilisika, hata kama afya yako imetetereka, hata kama uko kwenye dozi ya vidonge vya HIV, tambua ya kwamba Mungu anaweza. Mungu atafanya jambo jipya. Naongea na mtu ambaye ameshindwa kuamka kwa sababu ya huzuni na maumivu. Nataka nikwambie, tamkia asubuhi yako na uone nguvu na neema ya Mungu, na uone uwepo na kibali cha Mungu katika maisha yako. Atafanya jambo jipya, atakupa ndoa mpya. Hata kama umefiwa na mtu wa karibu, atakupa ujasiri na nguvu ya kuendelea kuishi. Atafanya jambo jipya kwa watoto wako, atafanya jambo jipya kwenye kazi yako, atafanya jambo jipya kwenye afya yako. Ni Mungu mwaminifu. We ambaye unaumwa, anasema kwa kupigwa kwake tulipokea uponyaji. We ambaye una hasira, anasema hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Mungu akuokoe na hasira. We ambaye una madeni, alimlipia mwanamke Mshunami madeni, anakulipia na wewe. Bwana anaenda kukupa kazi mpya. Bwana anaenda kukufaulisha masomo. Bwana anaenda kukupeleka mahali ambapo Mungu alipakusudia. Wewe ingojee ahadi ya Mungu. Biblia inasema katika Ibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Una amani? Mungu anataka kufanya jambo jipya hata kwa wewe ambaye amani imepotea kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye familia yako, kazini kwako. Bwana amenituma kwenye studio hizi niseme na wewe katika kipindi hiki cha Command Your Day, atafanya jambo jipya. Ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa baraka, ni Mungu asiyeshindwa na chochote, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mponyaji. Nataka nikwambie atafanya jambo jipya. Ni usikate tamaa, usilie, usiogope, usikimbie, usiache kile ambacho unakifanya. Inuka tena, endelea tena, fanya jambo jipya tena, na Mungu atakusaidia. Ili Mungu afanye jambo jipya, tambua kabla ya kuumbwa alikuchagua. Ili Mungu afanye jambo jipya, kuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa watu.
Ili Mungu afanye jambo jipya, lazima ujue kwamba wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Hauko duniani kwa hasara. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako tu utatimia. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Yesu alinyamaza kimya. Mahali ambapo ni pa kunyamaza kimya, nyamaza kimya. Mahali ambapo ni pa kuzungumza, kutamka na kuamka kwenda kufanya kazi, tamkia asubuhi yako ya kwamba Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Unapoamka, inuka we ambaye unaumwa, inuka we ambaye umekata tamaa, inuka we ambaye roho yako imejaa huzuni. Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Asubuhi ya leo ninapokutamkia neno, ninaamini Mungu wangu ninayemtumikia anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Pokea amani, pokea uponyaji, pokea kuinuliwa, pokea maongezeko. We ambaye unasoma, Bwana akufanikishe. We ambaye una vita kazini, Bwana afanye jambo jipya. We ambaye una vita kwenye ndoa, Bwana afanye jambo jipya. Ni Mungu wa mambo mapya, ni mwaka wa habari njema na kutangazia habari njema katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.